Naam, hii sasa ndio topic pendwa sana kwa watu wote. Unajua, nimekuwa nikisaidia watu wengi sana kutengeneza channels au kurekebisha au kutatua vitu vya hapa na pale, au nimekuwa nikijibu pia maswali mengi sana kuhusiana na YouTube channel za watu. Watu wengi sana, yani wengi sana, naweza nikwambia asilimia nahisi 80 ya watu wengi ambao wananifuata mara kwa mara, swali la kwanza au issue ya kwanza huwa wananiuliza kuhusu tapataje hela za YouTube. Bro, nimesikia YouTube kuna hela. Sasa nitaanza lini kulipwa na mimi kama nikianza kufanya channel yangu leo? Kwa hiyo mtu anaanza channel leo, lakini mawazo yake yanakuwa moja kwa moja kwenye lini ataanza kulipwa. Sasa nitagusia hapa kidogo, nitakueleza kwamba kwa kuwa hiyo ndio issue kwamba wengi sana hata hapa labda nangu nimeanza kwa mwanzo kwenye hii introduction tu. Watu wengi sana like, okay, mbona hela uziongelei bro? Now let me tell you. Kuna vigezo ambavyo ni vitatu tu ili uweze kuingiza channel yako katika utaratibu wa malipo. Kigezo cha kwanza ni lazima ufikishe subscribers 1000. Yani wale watu wanaokufuatilia, wanaosubscribe wawe 1000, lakini pia lazima uwe na 4000 watch hours time. Hiyo ni kwamba yani masaa 4000. Yani unajua kwa mfano hivi una video 5 kwenye channel yako, nikiclick video yako ya kwanza ni dakika 5, nikiangalia kwa dakika 2 ina maana unakuwa umepata watch time ya dakika 2 kutoka kwangu. Nikiangalia kwa sekunde 18 nikaondoka nikaenda kwenye video nyingine, ina maana unakuwa umepata sekunde 18. Sasa jumlisha hizo dakika 2 na hizi sekunde 18 na za mwingine 5 na za mwingine ngapi na za mwingine ngapi, ndio inaitwa watch time. Yani watu wameangalia kwa muda gani video zako zote zilizo kwenye platform kwa muda gani. Zikifikisha masaa 4000 una qualify. Je, ndio kigezo pekee? Kuna kigezo cha mwisho, kuna miezi 12 kwamba channel yako inatakiwa, yani tangu siku umeanza, tangu ulianza kupost pap, inatakiwa iwe at least imetimiza miezi 12, iwe imetimiza miezi, yani mwaka mmoja. Na hiyo tunajua ni kwa nini? Kwa sababu YouTube hawataki watu ambao yani kwamba labda umeingia tu sio kitu chako au hujadhamiria kufanya, hauko serious, uingie tu fast fast uanze kulipwa, haitakuwa sawa, haitakuwa fair. Inabidi wajidhihirishie kabisa kwamba umedhamiria kufanya kitu, are you serious, you really wanna do it? Then if you really wanna do it, just ingia uanze kufanya, ujue kabisa. Ndio maana anza mapema, fungua channel yako leo, anza kupost hata mara moja kwa wiki, hata mara mbili kwa wiki, au labda kila wiki mbili unaposti mara moja au mara mbili, hivyo hivyo taratibu unaenda polepole huku unajifunza. Na kama umeamua kuchukua uamuzi wa kujifunza kwenye kozi hii, basi huu ni uamuzi mzuri zaidi. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee kujifunza.